Ya, poleni na majukumu ya kazi, poleni na maradhi yanayotusumbua. Kiufupi sasa hivi maradhi ni mengi sana, mengine yanaonekana, mengine hayaonekani kwa haraka, lakini kuna watu wanaishi na maradhi mengi sana ndani ya miili yao. Picha inayoonekana hapo, huyu ni mtu anayesumbuliwa na acid reflux. Huu ni ugonjwa ambao umekuja kwa kasi sana kwa sasa. Naweza kusema hivyo mimi mwenyewe ni shuhuda wa huu ugonjwa. Mwanzo nilikuwa sijaujua kwamba ni ugonjwa gani. Nilisumbuka sana na koo, lakini mimi ilikuwa hainiletei dalili ya kiungulila wala kama hali ya kubeua beua na kuvimbiwa. Basi nikawa najua tu labda nina tatizo ya koo, nikawa nakunywa dawa za koo. Lakini baadaye, baada ya kufanya uchunguzi zaidi, nikagundua kwamba ni acid reflux. Basi nikaanza kutumia dawa na nashukuru Mwenyezi Mungu nikawa salama, nimepona. Kwa hiyo na mimi nikaona hili lisende bure, mbona watu watakwenda sasa kupata kansa ya koo. Lakini hii asidi inakwenda kusababisha mpaka vidonda vya tumbo, lakini pia kupata saratani ya utumbo. Nikaona hii watu wasiteseke. Kupitia zile dawa ambazo nilizozitengeneza mimi, basi nikaziweka katika vifungashio na nikasema niko tayari sasa kuwauzia watu wa Tanzania wenzangu na wale ambao sio wa Tanzania waliokopo nje ya nchi, basi waweze kupona. Nikaanza kupata hoda kwa sababu niliitangaza Facebook na Instagram. Nikapata hoda, lakini watu wakawa wanakuja pale dukani kwangu Gongo la Mboto, nikawa nawapa dawa ile, ikaenda kuwapa msaada mkubwa sana. Lakini nikaja kufanya uchunguzi nikagundua kwamba kabla hujaanza kutumia dozi hii, ikiwa labda huna hela, labda uko mbali kuipata na inakutesa sana, unaweza ukajisaidia hapo nyumbani kwa kutumia apple cider vinegar, kijiko kimoja kile unakunywa asubuhi na jioni, japo sio nzuri, lakini itakwenda kukusaidia na kukuweka vizuri. Lakini pia ukatumia ndizi mbivu ukawa unakula, pia itakwenda kukusaidia. Lakini pia ukawa unakunywa chai ya alksusi, pia itakwenda kukusaidia. Lakini kama unataka msaada na umeshafikia kwenye stage mbaya, usihangaike ukawa unawaza kwamba sina hela ya kwenda kuoperesheni kansa ya koo au saratani ya koo, basi wewe nipigie simu 0763 220 257, 0763 220 257, 0656 43 59 59, 0656 43 59 59. Basi utanipata na nitakusaidia hii dawa. Lakini nenda Facebook ni follow kama Khalidi Kapilima, Kapilima Abo au Mchawi 88 pale Instagram. Lakini Facebook Dr. Kapilima Maarifa Yangu au Mbui Chawagi dawa za asili. Lakini kule TikTok Kapilima Spiritual au Kapilima Production, Twitter Kapilima Medicine. Lakini hapa YouTube subscribe channel yetu ya Kapilima Production au ya Mbui Chawagi, like, comment na kushare. Lakini njoo dukani kwetu ujipatie dawa za jumla na rejareja. Fika ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatibu kiroho, kimwili, kimatambiko na matatizo mbalimbali. Lakini pia ukitaka kujiunga katika grupu letu WhatsApp, basi kwa namba hizo basi ni cheki, nitakuunga ili uendelee kupata elimu zaidi.